Hili ni tawi la Kiungani ambalo lipo katika jimbo la Chumbuni, ambapo zoezi la ugawaji sadaka linaendelea hapa katika tawi hili, na ni mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza ambaye anakabidhi sadaka hii kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mashina hadi ngazi ya jimbo katika jimbo hili la Chumbuni. Na kama unavyoshuhudia hapo ni bidhaa mbalimbali ambazo zinakabidhiwa, ambazo hizi zinakwenda kutoa urahisi wa maandalizi ya sikukuu ya Eid al-Adha, ambapo kama unavyoshuhudia ni bidhaa ya mchele, mafuta ya kupikia, lakini pia kitoweleo pamoja na fedha taslimu ambazo zinakwenda kurahisisha upatikanaji wa sikukuu hii kwa maana ya maandalizi yake. Na ni kuache kwanza kuangalia kile ambacho kinachukua nafasi kwa maana ya ukabidhiwaji huu wa sadaka hizi kutoka kwa mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza kwenda kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mashina hadi jimbo katika jimbo hili la Chumbuni. Mara baada ya kutoka katika tawi la CCM Kiungani, na sasa tupo katika tawi la CCM Mwembe Makumbi, ambapo huku ndiko ambako zoezi hili linaendelea, kwa maana zoezi la ugawaji sadaka kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya mashina, kuanzia ngazi za mashina, na hapa ndo kile ambacho kinaendelea, kwa maana ya zoezi hilo likiwa linaendelea kutoka kwa mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza kwa kwenda kwa wananchi ama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi husika maeneo ya hapa. Hii ni ngazi ya mashina hadi ngazi ya jimbo kwa viongozi hawa wa Chama cha Mapinduzi. Twende tukajionee tukio zima ambalo linaendelea hapa la ugawaji sadaka hiyo. Mara baada ya kuangalia kile ambacho kinafanyika, sasa tukamsikilize mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kukamilika kwa zoezi hili, na kubwa zaidi anawasisitiza wanajamii wa jimbo hili la Chumbuni kuwa na mshikamano wa pamoja katika kuhakikisha kwamba maendeleo ya jimbo la Chumbuni yanaimarika.
Ni utaratibu, ipo kwenye kalenda kama zilivyo kalenda za siku za mwezi wa Ramadhani, nafikiri mmeona. Kwa hivyo na hii ipo kwenye kalenda. Lakini baada ya hili tukio la leo, hapo leo wamepewa wote, mabalozi, wenye viti, makatibu, wote wamepewa, kuanzia matawi, shina mpaka jimbo, wote wanapewa. Lakini kubwa zaidi, tukio kubwa ambalo lipo ni siku ya mwezi mosi, yani sikukuu mosi, mwezi inakuwa 10, mwezi huu wa Dhulhijja, ambayo kwa Kiswahili tunasema sikukuu ya mfungo tatu, siku ya kwanza ile tunakuwa tunafanya chakula kwa jimbo zima. Tunafanya chakula katika ukumbi wa Maruf Beach Villa, tunajumuika na watoto wetu yatima. Mimi kama mbunge, lakini vile vile nje ya bunge na taasisi yangu inaitwa Pondeza Foundation, inalea zaidi ya mayatima 650. Kwa hivyo wale wote na kwa siku ile ninajumuika nao na tunakula chakula cha pamoja, na pia na wao wanaondoka na sadaka yao. Baada ya chakula tunashereheka, kwa sababu wakati nagombea niliweka ahadi kuambia mkinichagua katika mambo nitakayofanya nitahakikisha siku ya Eid al-Adha, siku ya Eid ya kwanza, ninachokula mimi nyumbani kwangu kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu amenijalia ndicho yatima wa jimbo langu wote watakachokula. Siku ikifika mimi nyumba yangu nafunga mlango. Nilichopanga mimi kula na wanangu, kama ni biriani, kama ni ugali wa mhogo, ikiwa mashelsheli, basi na wao yatima watakula kile ambacho siku ile mimi nakula na familia yangu. Na ni utaratibu mwaka wa 8 tangu nimeingia. Hii ni trendi na ipo kwenye kalenda.
Mara baada ya kumsikiliza mbunge wa jimbo la Chumbuni, sasa twende tukawasikilize viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio walengwa wa hiki ambacho kimefanyika siku ya leo. Wana maoni gani kuhusiana na hiki, lakini pia wana ushauri gani kwa mbunge wao wa jimbo hili la Chumbuni Ussi Salum Pondeza?
Kwa jina naitwa Modha Ali Juma. Kupatiwa msaada huu kama sio wananchi wa jimbo la Chumbuni, kwanza tunasikia faraja, maana viongozi wote waliopita hawajawahi kutokea kufanya tukio hili kama huyu tulionaye. Kwa maana hiyo tunatoa nasaha zetu kwa viongozi wengine waliokuwa hawajafanya, basi waige mwigo huu na uwe mwendelevu kwa wote.
Kwa jina anaitwa Sabiha Mabruki Hamisi, ni mkazi wa jimbo la Chumbuni. Nimefarajika sana kupata msaada huu kwa sababu sio kwanza leo tu, huu ni mwendelezo anaofanya mheshimiwa mbunge kila mwaka, kila Ramadhani, kila sikukuu. Kwa hiyo tunapata sadaka kama hii. Tunampa hongera sana mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Chumbuni, na waambia na wabunge wengine wafanye mambo kama haya tuliyofanywa sisi jimbo la Chumbuni.
Na mara baada ya kukamilika kwa zoezi hili siku ya leo, siku ya Idi Mosi kwa maana ya mwezi 10, mbunge huyu wa jimbo la Chumbuni ataungana na watoto yatima wa jimbo hili kwenye chakula cha pamoja cha mchana ambacho huandalia kila ifikapo siku kama hiyo ya sikukuu mosi katika huu mwezi wa mfunguo tatu. Kutoka hapa Chumbuni, wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, mimi ni Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.